Lakini vile vile wakae tayari, kuna mambo mengi yanakuja mwaka huu kupitia Puma na sige mtakuja kuyaona na mtasikia, na tutawalikeni nyinyi waandishi habari muje kuona vitu gani tutakuja kufanya mwaka huu. Lakini tuna plan kubwa kwa ajili ya wateja wetu kwa huu mwaka 2024. Kwa kweli Mheshimiwa Rais nataka kumshukuru kwa kuweza kutoa fursa kwa wafanyabiashara kuweza kufanya kazi kwa amani na utulivu, lakini vile vile ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweka kipaumbele kwenye matumizi ya gesi safi. Na sisi kama Puma ambayo tunatoka kwenye sekta ya nishati ni miongoni mwa wadau wakubwa wa gesi safi, na mwaka huu kuna mambo makubwa tutakayofanya katika hiyo sekta ya kutoa nishati. Tumeona tujumuike pamoja, tuje tukae, tufuturu pamoja, tuzungumze, tubadilishane mawili matatu, lakini yote hii ni katika kuutukuza huu mwezi, lakini pia kutukuza mahusiano tulionao na hizi taasisi mbalimbali ambazo tunazo. Hilo ndio kubwa lilotuleta hapa jioni ya leo. Nawaambia wateja wa Puma kwamba tunawashukuru. Tunawashukuru sana wateja wa Puma na tunawaambia kwamba Puma bado iko pale pale.
Kwa niaba ya management ya Puma Energy Tanzania na wafanyakazi wote, nipende kuwashukuru wote mliofika katika siku ya leo, na Mungu awabariki. Lakini zaidi tuendelee kuwaomba tunapokuwa tukiendelea na mfungo huu wa Ramadhani, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa upendo na umoja katika nchi yetu, na tuendelee kudumisha amani katika nchi yetu. Maana tunapodumisha amani katika nchi yetu, maanake na hata tunapoendelea na shughuli zetu za uchumi na biashara yetu tunaendelea vizuri. Lakini kama hakuna amani, nadhani hata biashara zetu hazitaenda vizuri. Kwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, na hasa tunapokuwa katika mfungo wa Ramadhani, kuendelea katika kudumisha amani yetu na kumwombea Mheshimiwa Rais yetu na mama yetu ili aendelee kutuongoza.
Mbele yenu hapa naitwa Zailai Hassan Bakari Mkoyogore, ni shekhe wa wilaya ya Temeke. Mheshimiwa mtangazaji, ulioniuliza swali lako kubwa kabisa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kinachohitajika ni kuzidisha sana wema. Sisi kama wanadamu ni wakosa sana kwa Mungu. Mungu sisi tunamkosea vingi sana. Sasa Mungu ameleta mwezi huu ili watu waweze kuwa kutubia katika yale ambao walioyafanya. Kwa hiyo kinachotakiwa katika mwezi huu mtu kufanya yale yaliyokuwa mema, arejee sana kwa Mwenyezi Mungu na amuombe Mungu sana msamaha. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuomba katika mwezi huu mtukufu tufanye mambo manne haya. La kwanza kuleta sana shahada, alafu pili kumuomba sana msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, alafu vile vile kumuomba Mungu pepo. Alafu vile vile kumuomba Mungu atukinge na adhabu zake na moto wa Jahannam. Kwa hili ni jambo kubwa sana sana, na Mungu anapenda kuombwa, na asipoombwa Mungu anakasirika, kwa sababu yeye katoa amri, niombeni nikupeni. Sasa tena Mungu katuletea mwezi huu, alafu tena jamii inakaa bila ya kumwomba Mungu. Kwa hiyo wito wangu katika mwezi huu mtukufu, sote turejee sana kwa Mwenyezi Mungu kumuomba msamaha na kumuomba pepo na tumuomba kutukinga na adhabu yake ya moto.
Imesemwa katika Uislamu kwamba moja kati ya jambo jema na jambo zuri ni kuwafuturisha watu. Ni moja katika ukarimu unaosisitizwa sana katika mwezi wa Ramadhani. Kwa tunawashukuru wenzetu wa Puma Energy kwa kile ambacho wamekitoa, basi Mwenyezi Mungu awajalie waweze kuzidishiwa zaidi ya hapo. Niwahakikishie tu mimi kama mkurugenzi mkuu wa UDART tutaendelea kuitumia huduma yao, tutaendelea kuitumia kampuni yao kwa sababu tunaamini pia katika ubora wa kile ambacho wanakizalisha. Nawashukuru sana na niwatakie kila laheri. Tuendelee kuiombea nchi yetu amani na utulivu, lakini pia kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hekima na busara kadri anavyoendelea kuiongoza taifa letu katika kuendelea kuifikia maendeleo. Asante sana.